Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki pamoja na Dana Lwar, MCA Tononoka Ward, na niko na Senator wa Siaya Oria Tibim 2027, na mimi pia ni mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency, Nairobi County. Nataka kusema ya kwamba mambo ya mauaji ya vijana hapa Kenya, na hii ni jambo ambalo nataka kuzungumzia, na hii nataka nielekeze majembe kwa jamii yangu ambayo ni Wajaluo ambao wanasema wako katika kwenye broad based government. Niko na maswali mawili kwa Mheshimiwa Gladys Wanga ambaye anatuambia tu support William Ruto kwa sababu tumepewa Attorney General. Vile vile hii maswali nataka nielekeze kwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa John Mbadi ambao wao pia wanashutumu Mheshimiwa James Orengo ya kwamba wao wana support serikali. Kuna vijana wawili ambao ni Wajaluo wameuliwa kule Nakuru. Haswa ni watatu. Mmoja ameuliwa Molo constituency na majambazi alipokuwa anaingia kwake, alikuwa mwanaharakati kama sisi. Mwingine pia ameuliwa ambaye anajulikana kama Brian Ochieng, Brian Odhiambo samahani. Brian Odhiambo ambayo ameuliwa na maskari ambao wanalinda msitu. Swala ambalo tunauliza, Lake Nakuru ni bahari ya wananchi, sio bahari ya wale maskari ya walinda usalama ya msitu. So wakati Wajaluo wanauliwa kinyama, hadi mahakama imetoa notisi ya kwamba kijana huyu iletwe akiwa hai hata akiwa maiti, na haijatimiza. Ninauliza Gladys Wanga ambaye anatuambia tu support William Ruto kwa sababu ni broad based government. Kwa nini hujazungumzia hao Wajaluo ambao wanauliwa kinyama kule Nakuru? Kwa nini? Kwa nini hujazungumzia Wajaluo? Brian Ochieng na ule mwanaharakati wa bunge la mwananchi kule Nakuru ambaye ameuliwa kinyama, kwa sababu maslahi ya tumbo zenu na marafiki zenu ambao kwa serikali, nyinyi kama Wajaluo sasa mmefunga mdomo yenu. Hatutaruhusu kusupport serikali ya Kenya Kwanza ambao wameshinda kulinda maisha ya wananchi. Mimi ninauliza kama kuna idara ya NIS, kuna idara ya DCI, kwa nini wale maskari ambayo walihusika, wale maskari wa sita ambao walihusika na dhuluma ya kuua huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa haijulikana yuko sasa, inamaanisha kwamba ni marehemu. Kwa nini hao Majaluo wenzetu wale wabunge na wale viongozi ambao wana support serikali ya broad based government, kwa nini hawazungumzi masuala kama haya? Haya ndio jambo ambalo tunajiuliza wakati tunaambiwa tu support serikali ya Ruto. Tutasupport kama maisha ya jamii yetu ya Wajaluo imelindwa kikamilifu na serikali. Hatuwezi support serikali wakati sisi kama jamii Wajaluo, vijana ambao kama umri kama yangu wanauliwa kinyama na wanauliwa na maafisa ya walinda usalama ambayo ni wa msitu kule Nakuru. Hatutakubali, na si Wajaluo peke yake. Wengi wameuliwa, wengi wako na majeraha. Kuna huyu jamaa anaitwa Moses. Moses Mainge. Huyu ni jamaa ambaye ameumia. Kwa sababu gani? Dhuluma ya wale maskari. Nataka kuuliza kwa unyenyekevu Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa nini hawa maafisa wa msitu wanaua watu kule Lake Nakuru? Nataka kuuliza, ile Lake Nakuru kuna nini ndani? Nataka kuuliza, kuna nini ndani? Watu wanahangaishwa Lake Nakuru, hakuna serikali haizungumzi. Vijana wanauliwa, hakuna mtu anazungumza. Na yale ambayo yananikera zaidi, hawa jamii zangu ambao wameuliwa kinyama, ambapo wabunge pamoja na mawaziri ambao wanasema wana support serikali ya Kenya Kwanza, broad based government. Kwa nini hamzungumzii jamii yenu wakati wanauliwa kama kuku kule Nakuru? Ama kama nyinyi mko serikali sawa, bora mahitaji yenu na matakwa yenu inatimizwa na serikali, mko sawa. Kwani nyinyi ni jamii aina gani? Juzi hapa tu Gachagua jamii yake ikihangaishwa anajitokeza kuzungumza hadi wale vijana wakaachiliwa. Nyinyi mko kwa serikali, mnapeleka tumbo zenu na marafiki zenu. Wajaluo wanauliwa kama kuku ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hamzungumuzi kwa sababu nyinyi mnashiba, marafiki zenu, mabwana zenu, mawake zenu ndio wanapata faida kwa serikali ya William Ruto. My friend, nataka kuambia jamii yangu Wajaluo, sisi kama jamii hatuko kwa serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni viongozi wachache ambao ni wanafiki ndio wako serikali William Ruto. Kama tungekuwa kwa serikali ya Ruto, wale maaskari sita ambao wameua Brian Odhiambo wangeshafungwa na wangeshafinywa makende, wangeshatoa mwili ya Brian Odhiambo.
Kabisa kabisa mjukuu.
Hatuwezi kaa tunidanganywa na waizi Wenye wapeleka mabwana zao kwa serikali, wenye wapeleka girlfriend kwa serikali na mabibi zao ndio wanasema wako serikali. Wakati Mjaluo anauliwa Lake Nakuru na kuna viongozi wa Jaluo wazungumuzi. Then tunaambiwa kwamba support serikali for not, for what? For what? Tuna support serikali for what? Tuna support serikali kwa sababu amepea bwana ya mtu kazi? Ama tuna support serikali kwa sababu tumepea Attorney General? Attorney General ndiye abadilisha maisha ya Mjaluo na nini? Ama unafikiri sisi ni wafala? My friend, lazima tuamuke kama jamii wa Jaluo. Wapiga kura kutoka Luoland, lazima tuamuke. Hii serikali ni serikali ya viongozi wa hizi ambao wametoka Luoland ndio wako serikali William Ruto, sio wananchi. Wananchi kutoka Luoland hawako serikali William Ruto, ni waizi, wakora, wanyang'anyi wenye wapendi maendeleo ndio wako serikali ya William Ruto. Ndio maana jamii yetu, vijana wetu wanauliwa kinyama kama mbuzi, hakuna mtu anajitokeza kuzungumza na kushutumu serikali, kwa sababu anahofia akishutumu serikali William Ruto, ule bibi yake na bwana yake aliyepewa kazi na Ruto ataachishwa kazi. Mimi sijaajiriwa na serikali, nimeajiriwa na wananchi. This is our country. Mtu awache kutupelekea ujinga na mambo ya ujinga ambayo anatuambia tu support serikali. Sisi kama vijana kutoka Luoland hatuko kwa serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo ninarudia. Na sisi kama vijana hatusupport William Ruto. Tutamsupport ile siku tutaenda kwenye hospitali tupate kuna dawa. Tutamsupport Ruto ile siku tukienda kwenye hospitali tutapata kwamba SHA inafanya kazi. Tutasupport Ruto ile siku nitapata kwamba wale vijana wadogo wamepewa tenda ya affordable housing. Hiyo siku nitasupport William Ruto. Bali kama inapewa bwenyenye, matajiri ndio wanapewa kandarasi ya kujenga manyumba, then mimi nipige mimi, kwani mimi ni kazi yangu ni kuchemusha ngoma na wapiga ngoma wako? My friend, nataka kuongea na jamii yangu, haswa vijana kutoka Luo Nyanza. Hatuko kwa serikali, tumetumika muda mrefu. Kuna mtu mmoja saa hii, gavana mmoja kutoka Luo Nyanza anatumia pesa kaunti vibaya kununua vijana ila kuwa na maarufu. Anatumia pesa vibaya kununua watu ila jua kuwa na wafuasi. Gladys Wanga anatumia pesa ya Homa Bay vibaya ndio aonekane kuna wafuasi. My friend, fanyie wana Homa Bay kazi. Kama uko na authority kama mwenyekiti wa ODM unatuambia tu support serikali. Tumepewa Attorney General. Kwa nini Brian Odhiambo na wale wengi ambao wameuliwa Nakuru? Kwa nini ujitokeze kuzungumza? Kwa sababu gani? Unakopia utaharibu kazi. My friend, Raila Odinga sio governor mahali popote Luo Nyanza. Mwache kutumia jina la Odinga vibaya. Ati baba amesema, hakuna kitu Raila Odinga amesema. Bwana Raila ndiye anakuongelesha, atuongeleshe. Ama yeye anafikiri wewe ndio unajua Raila Odinga kutuliko. Ati watu wanatubeba ujinga kuiba mali zetu. Wanasema baba amesema. Baba amesema kitu gani? Baba ndiye amekwambia tuibie pesa, ununue na vijana ndio waonekane kuna wafuasi. Wacha kununua wafuasi. Work hard to gain popularity. Bana, work hard. Wacha kutubeba ujinga. Mtu anatumia pesa ya wana Homa Bay kununua watu wafuasi. Ati akienda mahali fulani ananunua watu, amejaza kwenye basi ndio aonekane ati yeye ndio governor kuna wafuasi. My friend, tunajua kenye unafanya Homa Bay.
Gavana wa PR. Tunajua
Mambo ya Homa Bay, kuna watu wametolewa Kisumu almost 70% wameajiriwa Homa Bay. My friend, kwani wa Homa Bay hakuna vijana? Nataka kuambia watu wa Homa Bay, enough is enough. Hatutatumika kama chombo. Mtu ananunua watu ndio aonekana kuna wafuasi. Hakuna wafuasi yenye uko nayo my friend.
ako na pesa ya kuharibu
ODM tuko na watu watatu, watu wanne ambao wako na wafuasi. Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Simba Arati, Mheshimiwa Babu Owino.
kabisa
Nothing else. Wote ni takataka na wapiga ngoma.
kabisa, mjukuu.
ODM watu wanne ndio wako na wafuasi. Hao wengine wote hakuna mtu ako na wafuasi. Sasa huyu anatumia pesa ya kaunti vibaya ndiye anunue watu. Akienda kwa mkutano analipa 1500. Tunajua hadi pesa analipwa watu 1500. Hapa juzi akatuma 130,000. Ndiye asifie kwa bunge la mwananchi. Hatutaki pesa yako Madam Governor. Work to gain popularity. Wacha kututumia wewe, sisi watu, kwani unaniona mimi ni kiwango ya 1130? Hii miaka yote nimeishi, kwani 130,000 nilikuwa nalilisha? My friend,
Mjukuu mwambie.
fanyie watu kazi. Wacha kutuma pesa ya Homa Bay Jacaranda. We have our money. Sisi sio watu wa kuombaomba. Umesikia nikiombaomba kwa social media? Mimi nafanya kazi zangu. Then wanataka kutukana James Orengo. Yaani wako na madharau. Hadi wanaona kwamba Orengo ni rika yao. Uone Orengo ni mzee. Hadi wanataka kutukana James Orengo. My friend, The only man from Luoland kando na Mheshimiwa Prime Minister ni Mheshimiwa Aggrey James Orengo, mtu ambaye ameteswa kuleta mambo ya revolution wakati alikuwa chuo kikuu hapa Nairobi University, akatoroka akaenda nini kule Dar es Salaam.
Gladys Amolo.
Kwa sababu gani? Mambo ya kupigania Mkenya sio mambo ya kupigania Mjaluo. Gladys Wanga ameleta nini? Sasa wanataka kulecture governor wa Siaya vile Orengo sio rika yenu. Na jinsi mnaenda, wacha Raila Odinga aende yu. Nyanza tutagawa katikati na kila mtu atakula kwa bedroom yake. Mwache kutubeba, kwani Orengo ni rika yenu? Heshimuni James Orengo. Sisi tunafuata James Orengo. Wacha hii mambo ya mama. Ati mnataka kutu lecture. Ati Orengo anapinga serikali. Kwani serikali gani? Unapata wanaandika ati the ODM rebellion. Kwani Orengo ni rebellion? Wewe uko na nini? Mimi nimesema kwa ODM tuko na watu watano. Kando na Mheshimiwa Prime Minister Odinga, Ali Hassan Joho kuna wafuasi. Hawezi nunua, wanakuja automatically.
001. 001.
Mheshimiwa Simba Arati ako na wafuasi kwa ODM automatically. Mheshimiwa Paul Ongili Babu Owino automatically wafuasi. Then kwa sababu tumekusaidia na kiti ya governor, sasa unataka kuibia pesa ununue wafuasi. Wajaluo si watu wa kununua kama malaya. Fanya kazi, kazi ambayo umefanya tutafanya ugain popularity. Unatuambia tusupport serikali, sisi kama Wajaluo tunauliwa kwa sababu bwana yake amepewa kazi. Kwani sisi ni wafala kiasi gani? Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia Joho, the only bargaining yenye uko nayo kwa ODM ni kitu moja, wakupee ukuwe kiongozi wa ODM ama tunahama, tunaenda kutengeneza chama yetu. Hakuna kitu kingine, nothing less. Kama mnataka Joho abaki kwa ODM ila asigawe kura ya Pwani kaunti sita, mupee Ali Hassan Joho akuwe kiongozi wa chama cha ODM. Kama kuna hiyo, tunang'oa, tunaenda kuform party yetu ya Mombasa. Kila mtoto akula kwa mlango ya mama yake. Tunataka kujua kura ya Wajaluo ni wangapi. Si mmebeba wengine wajanga. Acheni kutubeba fala. Saa hii ndio wanatukana watu. Ati Joho ni Mwarabu, Mwarabu ya mama yenu. Wakati ana support chama, Joho ni mzuri. Hapa Babu Owino, ati Babu Owino hawezi kuwa kingpin wa Jaluo, ati yeye ni Muhindi. Wewe ndio ulipea mama yake mimba, ukajua yeye ni Muhindi. Bwana, tuko na viongozi hapa Luo Nyanza wanataka kujifanya ati wao ni watakatifu zaidi. Mheshimiwa Ali Hassan Joho, ile kitu ambayo anaweza bargain abaki kwa ODM ni kitu moja tu, akuwe party leader wa chama cha ODM peke yake. Kama kuna hiyo, tunaform party ya Pwani, kaunti zote sita iko chini ya Ali Hassan Joho, na tutadeliver na tutahakikisha gavana wote wa Pwani inachaguliwa chini ya chama cha Ali Hassan Joho, wabunge wote itachaguliwa chini ya chama cha Ali Hassan Joho, MCAs wote chini ya chama Ali Hassan Joho, women rep na maseneta chini ya Ali Hassan Joho. ODM aenda cheze kwa milango ya mama yao. Wametubeba ufala muda mrefu bwana. Kama mnataka ODM ibaki kwa hii Kenya, vile vile unatuleta ujinga. Sisi sio Kasamuel ambao mmenunua na shilingi 2. Ama unafikiri Joho ni Kasamuel? Joho si Kasamuel bwana. Joho si Kasamuel ambao mnaweza kupanga kama mtu anapanga mkate.
Hiyo ndo anawalisha ndani.
Joho ndiye anawalisha ndani ya ODM na sisi ndio tunaamua mahali Joho anafaa kukaa. So watu wa ODM, mkitaka Ali Hassan Joho abaki kwa ODM, tunataka kitu moja kwa ODM, akuwe party leader. Hatuwezi fuata nyongo. Na kama Joho ni Mwarabu, pia Mombasa ni Arabs. Mubaki kule bara kwenu, msikuje kwetu Mombasani. Hiyo ndio tunataka. Siasa 27 is about interest. 2027 ni interest. Interest yetu kama watu wa pwani ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na huyu ndio interest yetu. Na sisi ndio tunamwamua mahali Hassan Joho anaenda. Tukisema left anaenda left, kwa sababu sisi ndio tunaumia. ODM imebeba wakora, wakora wadogo. Kama mnataka hawa wanajiamini, tuende uchaguzi tuone kama hawa watachaguliwa.
Na hiyo chama ODM.
Tuende hiyo chama cha ODM. Uiteni uchaguzi wa chama cha ODM kuanzia chini hadi juu, tuone kama kuna wale wata retain vitu zao. Niamini kwamba Wanga hawezi retain. My friend, huwezi kubeba ujinga bwana. Ati saa ya maandamano leteni Babu Owino karibu. Saa ya pesa leta Joho karibu. Saa ya kugawa vitu ati unajua huyu ni Mwarabu. Sawa, Joho ni Mwarabu. Sasa jile ni Arabu pia tunangawa pwani. Pwani pia iko kwa pwani ya Arabs. Msikuje pwani, mubaki kwenu bara. So tukikuja tunakuja kunegotiate na chama chetu ya pwani. Yes.
Joho, usitishwe, usiushiwe uoga. ODM ni wewe, na kama sio wewe tunabomoa ODM. Wabaki na ODM kwao. Wache kutubeba jinga. Mombasa kiongozi wenu ni Ali Hassan Joho, hakuna mingine. Mtu asikuje na mambo ya uongo uongo mingi. Waluhya kiongozi wenu ni Mheshimiwa George Natembeya. Tumejipanga.
Rudia, rudia tena.
Tumejipanga sana. Tunataka kudeal na ODM vizuri.
Rudia tena.
Tunataka kudeal na ODM vizuri. Jinsi tunadeal na Pwani na Ali Hassan Joho, tunadeal na Western na Mheshimiwa Natembeya. Waluhya msidanganywe, kiongozi wenu wa Western Region ni Mheshimiwa Natembeya. Raila Odinga, ODM wako na wabunge 20 na ngapi? 6. Hizo zote inaenda kwa chama cha Mheshimiwa George Natembeya. Kila mtu akule kwa mlango ya mama yake. Kama hawatapeana heshima kwa jamii zingine, pia tunaokosea hao heshima. Mwache kubeba watu ujinga. Bwana, 2025, 2026, 2027 tunataka kupanga ODM. Kama wataka kupangwa, tunavunja ODM, kila mtu anaenda share yake. Joho ndio mwenye share kubwa kwa ODM. Mwache kutubeba ujinga. ODM ni Joho. Joho ni ODM. Na kama mtaki basi kila mtu akaa na share yake. Na share yetu tunatoa share kwa sababu sisi ndio wenye share. Ndio ODM itakufa asubuhi kwa sababu hawana pesa. Wenye wanafuata wanang'ang'ania ati ODM yao kwanza ni maskini, hawana hata pesa. Ukiambia lete milioni 10, hana. Hiyo ataiba kaunti hadi kaunti kufe. Mpaka bwana yake andike kazi ndiye anaweza pata pesa ya kulisha chama. My friend, wache kutubeba ufala. Kiongozi wetu ni Ali Hassan Joho kwa ODM. Kama mtaki tunahama, mbaki na hiyo chama yenu. Asanteni sana, Mungu awabariki.